Hebu sasa tuendelee na somo letu. Tunalikumbuka jana kichwa cha somo kwa kinasemaje? Ya ushindi katika huzuni, si ndio watumishi wa Mungu? Tunahitaji kumtumaini Mungu hata wakati wa majaribu au wakati wa vita. Bado tumuone Mungu anaweza kutusaidia na kutuvusha salama. Sema amen. Kwa sababu huwa inafika mahali mtu akipitia aidha magumu au mambo ambayo kama tulivyosema jana yako nje ya uwezo wake, basi hata Mungu anamuona hawezi. Lakini Mungu wetu ni moto ulao. Haleluya. Ufalme wake ni ufalme usiotetemeshwa, bali wenyewe unatetemesha. Kwa ni vizuri sana kuweka tumaini kwa Mungu, kumwamini Mungu. Na kama kuna mambo ambayo amewahi kukuvusha, kukutetea, bado ni Mungu yule yule. Bwana asifiwe sana. Ana uwezo wa kukuvusha, kukupigania, kukutetea. Wala usifike mahali pa kuzila kazi ya Mungu kwa sababu ya vita. Amen. Yeah. Kwa hiyo tukajifunza ushindi katika huzuni, au unapokuwa katika hali ya huzuni au kukatishwa tamaa. Tulimuona Hana mke wa Elikana, jinsi ambavyo alipitia wakati mgumu kwa kukosa mtoto, lakini wakati na majira ya Mungu alipofika, Mungu akamkumbuka akampa mtoto. Tukaona kina Daudi na wengine kina Petro na watumishi wengine jinsi ambavyo walipitia. Bwana asifiwe sana. Hebu sasa hivi tusome kwanza Zaburi ya 118. Zaburi ya 118 mstari wa kwanza mpaka wa 17. Msomaji wangu si leo yupo au naye ameenda kununua vitunguu? Ah, upo kumbe. Soma mwanangu.
Inasema, Haleluya, mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele.
Ndio. Ndio.
Israel na aseme sasa ya kwamba fadhili zake ni za milele. Mlango wa Haruni na waseme sasa ya kwamba fadhili zake ni za milele. Wamchao Bwana na waseme sasa ya kwamba fadhili zake ni za milele. Katika shida yangu nalimuita Bwana, Bwana akanijibu, akaniweka panapo nafasi. Bwana yuko upande wangu, sitaogopa, mwanadamu atanitenda nini? Bwana yuko upande wangu, msaidizi wangu, kwa hiyo nitawaona wanaonichukia wameshindwa. Ni heri kumkimbilia Bwana kuliko kuwatumainia wanadamu. Ni heri kumkimbilia Bwana kuliko kuwatumainia wakuu. Mataifa yote walinizunguka, kwa jina la Bwana naliwakatilia mbali. Walinizunguka, naam walinizunguka, kwa jina la Bwana naliwakatilia mbali. Walinizunguka kama nyuki, walizimika kama moto wa miibani, kwa jina la Bwana naliwakatilia mbali. Ulinisukuma sana ili nianguke, lakini Bwana akanisaidia. Bwana ni nguvu zangu na wimbo wangu, naye amekuwa wokovu wangu. Sauti ya furaha na wokovu imo hemani mwao wenye haki. Mkono wa kuume wa Bwana hutenda makuu. Mkono wa kuume wa Bwana umetukuzwa. Mkono wa kuume wa Bwana hutenda makuu. Sitakufa bali nitaishi, nami nitasimulia matendo ya Bwana.
Amen. Baba, kwa jina la Yesu, asante. Ni saa nyingine tena umetupa kibali watoto wako tuwepo chini ya dari hili nyumbani mwako. Asante kwa kanisa zima ambalo Mungu umelikusanya tena jioni hii ya leo, tupate kujifunza maneno yako ya uzima. Miliki tawala sasa, tuhudumie mfalme amani. Fungua masikio yetu ya rohoni na ya mwilini pia, usikivu katawale mahali hapa, na wale ambao Mungu umewakusudia kuwatendea mambo makuu, ukanyoshe mkono wako kuwatendea. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mwandishi wa kitabu cha Zaburi hapa ile ya 118 kama mtumishi wa Mungu alivyosoma, inajieleza vizuri kabisa jinsi ambavyo tunapaswa kumtumaini Bwana hata katika shida zetu. Tunapaswa kumuita Bwana. Amen. Katika shida zetu tumuite Bwana, katika magumu muite Bwana. Atakusaidia, atakuvusha. Bwana asifiwe sana. Atakuvusha. Anasema mstari ule wa 8, ni heri kumkimbilia Bwana kuliko kuwatumainia wanadamu. Maana wanadamu wana mwisho, mwanadamu anakufa, si ndio? Mwanadamu anaweza akabadilika, lolote linaweza likatokea, lakini sivyo Mungu wetu, yeye habadiliki, ni yeye yule jana, leo, hata milele. Kwa anaendelea kuachilia msaada. Anasema ni heri kumkimbilia Bwana kuliko kuwatumainia wakuu. Mstari wa 10 anasema mataifa yote walinizunguka, kwa jina la Bwana aliwakatilia mbali. Walinizunguka, naam, walinizunguka, kwa jina la Bwana aliwakatilia mbali. Walinizunguka kama nyuki. Si tunazifahamu nyuki eh? Nyuki zinavyozungukaga, zinamzunguka mtu. Lakini anasema walizimika kama moto wa mibani, kwa jina la Bwana naliwakatilia mbali. Alafu mstari wa 13 anasema ulinisukuma sana ili nianguke, lakini Bwana akanisaidia. Mpe Yesu makofi mazuri. Yaani shetani hakuwazii mema hata siku moja. Mawazo ya shetani yeye ni uharibifu siku zote. Anakusukumiza, anataka uharibikiwe. Lakini Mungu mawazo yake kama tulivyosema jana ni mazuri siku zote kwa wanadamu. Amen. Ni mazuri kabisa. Kwa hata tukipita kwenye misukosuko, kwenye vita, kwenye huzuni, bado tuseme wewe Bwana unaweza. Haleluya. Wewe Bwana unaweza na unatenda mambo makuu ya kipekee. Na nikasema maisha sio kutokuwa na matatizo au majaribu yeyote au matatizo yoyote. Ni sema jana inaweza kuwa magonjwa na kadhalika na kadhalika. Sio kuwa kwa sababu huna matatizo hayo au huna shida hiyo basi wewe ndio uko salama. Au ukipitia misukosuko hiyo kwamba wewe hauko salama. Hapana. Bwana asifiwe sana. Hebu nisomee tena Wakorinto wa pili sura ya 12 mstari wa kwanza mpaka wa 10.
Wakorinto wa pili sura ya 12.
Ndiyo, mstari wa kwanza mpaka 10.
Inasema, sina budi kujisifu ijapokuwa haipendezi, lakini nitafikiria maono na mafunuo ya Bwana. Namjua mtu mmoja katika Kristo yapata sasa miaka 14, kwamba alikuwa katika mwili sijui, kwamba alikuwa nje ya mwili sijui, Mungu ajua.
Naam.
Mtu huyo alinyakuliwa juu mpaka mbingu ya tatu, nami namjua mtu huyo kwamba alikuwa katika mwili sijui, kwamba alikuwa nje ya mwili sijui, Mungu ajua, ya kuwa alinyakuliwa mpaka peponi, akasikia maneno yasiyotamkika ambayo haijuzu mwanadamu ayanene. Kwa habari za mtu kama huyo nitajisifu, lakini kwa ajili ya nafsi yangu sitajisifu, isipokuwa katika habari ya udhaifu wangu. Maana kama ningetaka kujisifu singekuwa mpumbavu, kwa sababu nitasema kweli, lakini najizuia ili mtu asinihesabie zaidi ya hayo ayaonayo kwangu au kuyasikia kwangu.
Naam.
Na makusudi nisipate kujivuna kupita kiasi kwa wingi wa mafunuo hayo, nalipewa mwiba katika mwili, mjumbe wa shetani ili anipige, nisije nikajivuna kupita kiasi. Kwa ajili ya kitu hicho nalimsihi Bwana mara tatu kwamba kinitoke, naye akaniambia, neema yangu ya kutosha, maana uweza wangu hutimilika katika udhaifu. Basi nitajisifia udhaifu wangu kwa furaha nyingi, ili uweza wa Kristo ukae juu yangu. Kwa hiyo napendezwa na udhaifu na ufidhuli na misiba na adha na shida kwa ajili ya Kristo, maana niwapo dhaifu ndipo nilipo na nguvu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu ni Mtume Paulo. Na wasomaji wazuri wa Biblia tunaelewa jinsi ambavyo Paulo alivyofanya kazi kubwa ya Mungu. Na anazungumza jinsi ambavyo alivyochukuliwa Katika maono, naye anasema sijui huyo mtu alikuwa au nilikuwa katika mwili au katika roho, sijui. Lakini nikaenda mpaka mbingu huko ya tatu. Halafu nikasikia maneno ambayo mwanadamu haijuzi kuyanena. Amen. Yaani Yesu mpaka anamchukua, anamweka kwenye viwango, anaingia mbinguni. Sasa anashangaa, haelewi alikuwa katika mwili au alikuwa katika roho. Anasema sijui, Mungu ajua. Lakini akafika mahali kwenye mkutano wa Mungu, kwenye baraza la Mungu, akasikia maneno ambayo mwanadamu kuyanena ni sio rahisi. Bwana asifiwe sana. Anasema kwa mtu kama huyo nitajisifia, lakini kwa kiasi. Nitasema kwa kiasi. Na kwa sababu hiyo, pamoja na mafunuo hayo makubwa ambayo Mungu alinionyesha, ambayo Mungu alinifanya niyasikie na kuyaona, anasema ili nisijivune, Mungu alinitilia mwiba au nikawa na mwiba katika mwili wangu. Na ule mwiba nilimsihi Mungu mara tatu auondoe, lakini hakuondoa. Akanijibu, anasema Mungu akamjibu, neema yangu ya kutosha. Bwana asifiwe sana. Neema yangu inakutosha. Maana pia mimi natukuzwa kupitia udhaifu. Ninatukuzwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi tungejua kama Mungu anaponya kama hakuna mgonjwa? Eti kama hakuna mgonjwa utajua Mungu anaponya? Eh? Siwezi kujua. Lazima pawe na mgonjwa, akiponya tunasema Mungu anaweza, si ndio jamani? Bwana asifiwe sana. Unapopita kwenye misukosuko kama vile wanafunzi wake na Yesu walipokuwa wakivuka ng'ambo ya ziwa au ya bahari, wakapita kwenye misukosuko. Wakati wa misukosuko walilia, walihangaika, wakajaribu kujitetea wao wawezavyo, vikashindikana. Mwisho akakumbuka kwamba tumembeba Yesu, tumesafiri na Yesu kwenye chombo hiki, tuamshe. Wakamwamsha. Walipomwamsha, Biblia anasema alikemea upepo na bahari, vikanyamaza kimya, vikakoma, kukawa shwari kuu. Wakamaka, wakashangaa. Bwana asifiwe sana. Lakini kama wangesafiri hakuna zoruba, hakuna misukosuko, tusingejua kwamba Yesu ana uwezo wa kukemea upepo na ukamsikia na ukanyamaza kimya. Lakini ungewakuta wale wanafunzi au mitume wa Yesu wakati wa ile zoruba inapiga, mimi nakwambia mara nyingi watu wanasema nilishikilia roho, walikuwa wameshikilia roho. Sijui roho huwa inakamatika, lakini walishikilia roho. Kwa maana nyingine walifikiri kabisa hapa tunakufa. Hata wanamwamsha Yesu anamwambia si kitu kwako kuwa tunaangamia. Bwana asifiwe sana. Biblia pengine imeandika kifupi, labda Yesu anamwambia mnaangamiaje na mimi nikiwepo? Amen. Alipokemea upepo, kemea bahari tulie, wakashangaa, wakasema huyu ni mtu wa namna gani? Amen. Kwa hiyo hata kama uwe na udhaifu wa kimwili kwa maana ya magonjwa, na hata kama umeombewa kuanzia sijui lini bado hujaona kupona, bado Mungu anaweza. Haleluya. Bado Mungu anaweza. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kama bado Mungu anaweza, na mtu kisha tia imani na tumaini kwa Mungu wako, huwezi ukapeperushwa kwa sababu ya udhaifu wa mwili, ukanyweshwe mafuta huko, ukabugie sijui na nini, sijui vitumbua, si keki. Kwa nini? Mbona niliombewa tangu mwaka jana na lini bado? Bwana Yesu asifiwe sana. Paulo anasema Mungu anajitukuza kupitia pia udhaifu. Na Paulo ni mtu ambaye alipewa mafunuo na maono, na katika mitume ndiye aliyeandika nyaraka nyingi zaidi. Bwana asifiwe sana. Ukizisoma hata mitume wenzake akiwemo Petro wanasifia kwamba ndugu yetu mpenzi Paulo kwa hekima aliyopewa na Mungu ameandika nyaraka ambazo kama huna roho wa Mungu zingine kuzifasiri ni ngumu kuzijua. Bwana asifiwe sana. Lakini pamoja nayo anasema ana mjumbe wa shetani ili asijivune. Alafu mtu Akamfikiria tofauti na alivyo. Amen. Sasa tunavyoendelea leo, kadri tunavyoendelea, tunasema kumjua Mungu ni pale unapolijua neno lake au sheria yake na kuyafanya au kuzitenda. Tunaposema mtu anamjua Mungu, ni mtu ambaye amelijua neno lake, anashika sheria zake, amri zake na kuzitenda sawasawa na maelekezo ya Mungu. Huyu mtu tunasema ni mtu anayemjua Mungu. Msomaji wangu nisomee Nehemia sura ya 8 kuanzia mstari wa 10 mpaka wa 12. Alafu tutasoma na Waebrania sura ya 4 mstari wa 12 mpaka 13. Nehemia 8:10 mpaka 12.
Nasema,
Naam.
Kisha akawaambia, enendeni zenu mle kilichonona na kunywa kilicho kitamu, tena mpelekeeni sehemu yeye asiyewekewa kitu, maana siku hii ni takatifu kwa Bwana wetu, wala msihuzunike, kwa kuwa furaha ya Bwana ni nguvu zenu. Hivyo Walawi wakawatuliza watu wote, wakasema, nyamazeni, kwa maana siku hii ni takatifu, wala msihuzunike. Na watu wote wakaenda zao kula na kunywa na kuwapelekea watu sehemu na kufanya furaha nyingi, kwa sababu walikuwa wameyafahamu maneno yale waliohubiriwa.
Kwa sababu walikuwa wameyafahamu maneno yale waliofanywaje jamani? Waliohubiriwa. Kumbe tatizo linaweza kaa kwenye kuyafahamu au kuyajua maneno. Baada ya kufufuka kwake Yesu, siku moja alikuwa akitembea akienda kijiji kimoja kinaitwa Emau, na watu wawili, mmoja akiitwa Kiliopa, walikuwa wakizungumza habari za Yesu. Akajitokeza katikati yao akawauliza, mnazungumza habari za nani? Akamwambia, bwana, wewe ni mgeni peke yako hapa Yerusalemu? Sema kuna nini? Anasema si habari za mtu aitwaye Yesu wa Nazareti. Ndio jinsi ambavyo Mungu alikuwa amemtia mafuta akawa amefanya mambo makubwa ya kutisha. Wakaeleza. Lakini sasa leo ni siku ya tatu tangu alipokufa, na tumeshtushwa na watu kwamba walipofika kaburini pale hawakumkuta. Wakamshuhudia mambo mengi, wanaenda naye. Halafu amefika sehemu wale jamaa walipokuwa wanaenda, wamefika, wanataka kuingia nyumbani mwao. Yesu akafanya kupitiliza, wakamsihi kwamba karibu, jua sasa linakuchwa, njoo pumzike, kama jamaa yao tu. Akaingia ndani ya nyumba. Biblia inasema wakati wa kumega mkate au wa chakula akabariki. Alipobariki ndipo wakafumbuliwa macho yao, wakajua kumbe ndio Yesu. Wakashangaa. Na waliposhangaa akaanza kuambia maneno ya Mungu tangu nabii wa kwanza mpaka hapo, na kuambia kwamba maneno yale yaliandikwa kumhusu yeye. Akawafunulia au akawafungua na akili zao wapate kuyajua maneno au maandiko ya Mungu. Wakati anazungumza nao, mara akatoweka ghafla. Wale watu walianza kusema hivi, wakati tumetoka naye kule mpaka tunafika kijiji hiki Emau, mioyo yetu haikuwaka hata kidogo, tujue kwamba tunaongea, kumbe tunaongea na Yesu. Haikuwaka ndani, hata kengele haikupiga. Unajua hawakulala muda ule ule, walirudi tena Yerusalemu kwenda kushuhudia jinsi ambavyo Yesu amewatokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kumbe unaweza ukatembea na Yesu, lakini usipoyajua maneno yake au neno lake, usijue kama una Yesu. Ni sana mtu unatembea na silaha halafu hujui kuitumia. Mtu angatokea hata kama na lungu la mabua atakupiga nalo, naona bastola hapo umeshikilia, maana hujui kuitumia. Bwana atusaidie sana. Kwa hiyo hawa waliposomewa Torati, maana ilikuwa imepotea miaka mingi, wametoka uhamishoni wanarudi. Waliporudi Huyu ameenda kujenga sijui ukuta, Ezra naye hekalu na nini, lakini Torati au kitabu cha neno la Mungu hakikuonekana. Baadaye kinakuja kuonekana, ndio wanakuja kusomewa sasa. Waliposomewa Torati ile ya Musa na ya Mungu aliyokuwa ameiandika na nini, wakaelewa, wakasikiliza. Walipokuwa wanasikiliza, na anawaambia katika ule mstari kuanzia mstari wa 10 tuliposoma, sema kisha akawaambia, enendeni zenu mle kilicho kinono na kunywa kilicho kitamu, tena mpelekeni sehemu yeye asiyewekewa kitu, maana siku hii ni takatifu kwa Bwana. Watu wale ni takatifu kwa Bwana wetu, wala msihuzunike, kwa kuwa furaha ya Bwana ni nguvu zetu. Bwana asifiwe sana. Furaha ya Bwana ni nini? Ni nguvu zetu. Mungu akifurahi, sisi tunapokea ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Tukifanya vyema mbele za Mungu akafurahi, akasikia kubarikiwa, yani sisi ndio ushindi wetu, tunashinda. Amen. Siku za mwili aliyokuwa ameuvaa Yesu, alipokutana na watu wengine wenye huzuni, wenye vilio, lakini alipowatazama kwa tabasamu, vilio vyote vilikoma. Kwa hiyo furaha ya Bwana ni nguvu yetu. Bwana asifiwe sana. Hivyo Walawi wakawatuliza watu wote, wakasema, nyamazeni, kwa maana siku hii ni takatifu, wala msihuzunike. Na watu wote wakaenda zao kula na kunywa, na kuwapelekea watu sehemu, na kufanya furaha nyingi, kwa sababu walikuwa wameyafahamu au wameyajua maneno yale waliohubiliwa. Sema amen. Wameyajua, wameyafahamu. Waebrania 4:12 mpaka 13, maandiko yanafahamika sana haya. Tusome 4 mstari wa 12 na 13.
Waebrania Inasema, maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga uwao wote ukatao kuwili, tena la choma hata kuzigawanya nafsi na roho, na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, tena li jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo, wala hakuna kiumbe kisichokuwa wazi mbele zake, lakini vitu vyote vi utupu na kufunuliwa machoni pake yeye aliye na mambo yetu.
Ndio. Yeye aliye na mambo yetu. Kwa hiyo neno la Mungu unapolifahamu, kwanza li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga wao wote ukatao kuwili, tena linachoma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, tena lijepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukitembea na neno la Mungu lililofurikishwa Roho Mtakatifu, litakuwa linakushuhudia, linakuambia, linakuelekeza. Amen. Hata kama leo uko kwenye tabu, lakini neno litakwambia usiogope, kesho yako inakuja. Bwana asifiwe sana. Usiogope. Amen. Neno likijaa ndani yako, hata kama leo unaishi nyumba ya kupanga, lakini neno linakwambia una nyumba yako. Bwana asifiwe sana. Una nyumba. Ndio uzuri wa neno likikaa ndani ya mtu, linamsemesha kwa sababu ni jepesi kuyatambua. Linajua mwanzo wako, mwisho wako, linajua. Kwa nini tunajaa hofu? Hatuna neno ndani yetu, neno la Mungu. Kwa hiyo tusipokuwa na neno la Mungu tutajaa hofu, tutajaa mashaka. Kama vile wale jamaa walipokuwa ndani ya ile boti au mtumbwi, wakawa na mashaka na mawimbi, Lakini wasijue kama wana neno ambaye ni Yesu yuko ndani yao. Mpaka walipomwamsha. Walipomwamsha Yesu anasimama anakemea ule upepo. Hawa watu wakawa wasiwasi ukaisha. Kwa tunaweza tukajaa wasiwasi ni kwa sababu neno halipo. Bwana asifiwe sana. Tunatembea kwa kuangalia mazingira. Bwana atusaidie sana. Ninyi wa siku nyingi hapa, wakati huduma huku inaanzishwa, kwa kweli ilikuwa ni mbali na watu. Kama huoni mbele au mbali, unaweza ukasema sasa huyu anakuja huku atakuwa anahubiri miti au atakuwa anahubiri nani? Si ndio? Lakini sasa hivi sasa wakati pia tunakuja na ndugu yangu mwanangu hapa, tunaona magorofa yanaota kama uyoga, yanaota kama uyoga, sema jamani, huyu mzee Mnong'one alijuaje? Bwana asifiwe sana. Alijuaje? Lakini mtu angekuwa hana neno au asiye na neno ndani yake, ungemleta huku, oh, sasa huku mnanileta huku nihubiri nini huku? Miti au nini? Mwenye neno anaona mbele. Haleluya. Anaona mbele. Hatishwi na mazingira. Amen. Kuna wengine sasa hivi ndio wataanza kuona kwamba kule nyumba 300 kule naona kuna magorofa yanajengwa, nikafungue huduma, mpaka aone kwa macho ya nyama. Na ukienda kwa kuona kwa macho ya nyama bila Mungu, magorofa anaweza akawepo na usiwapate walioko magorofani. Watashuka magorofani wanaenda kuabudu muungano ndachi kwa mchungaji Maonyesho. Haleluya. Lakini ukiwa na macho rohoni unaona mbali. Unajua wakati Ibrahim na ndugu yake Lutu nafikiri, Biblia inasema walipofika nchi fulani ile mifugo yao ilikuwa ni mingi kiasi mpaka wachungaji wao wakaanza kuwa wanagombana. Ibrahim akamwambia Lutu kwamba bwana, hasha, tusigombane mimi au watumishi wetu, wasitasababisha si kugombana. Nchi hii ni kubwa, hebu angalia utazame, ukienda mkono wa kushoto mimi nitaenda wa kuume, ukienda wa kuume mimi nitaenda wa kushoto. Biblia inasema Lutu yeye akalitazama bonde lile la Sodoma na Gomora. Lilikuwa ni bonde zuri, linapendeza, safi kwa mifugo. Bila kumuuliza Bwana akasema mimi nitaelekea huku. Ibrahim akamwambia hakuna shida, nenda. Akaondoka. Halafu baada ya hapo Biblia inasema Bwana akamtokea Ibrahimu, akamuonyesha eneo ambalo anatakiwa yeye kuwepo. Haleluya. Kwa hiyo Ibrahimu anaenda na uhakika kwamba naenda mahali salama. Lakini huyu anaenda kwa sababu ameona kwa macho kuna 1, 2, 3. Tunaelewa wasomaji wa Biblia. Baada ya muda Lutu kilichomtokea, kwanza akapambana na vita, lakini pia Biblia inasema watu wa Sodoma na Gomora kule walikuwa ni watu wasiomcha Mungu. Walifanya maajabu, walifanya dhambi za kutisha mpaka mbingu zikafunguka, malaika wanashuka wanaenda kuiangamiza Sodoma na Gomora. Lutu naye yumo ndani mle. Biblia inasema wale malaika wa Bwana wakapita kwa Ibrahimu. Ibrahimu alipoona akapiga mbio na uzee wake wote, mbio kwenda kuwalaki au kuwapokea. Akaandaa. Anasema kama nimepata kibali machoni penu au machoni pako Bwana wangu, karibu. Karibu kwenye mti utulie. Na aletwe maji mnawe miguu. Nchi za mashariki huko zina vumbi sana. Kwa hiyo wanakaa utaratibu. Kuna kipindi fulani nilikuwa nimeenda kuhubiri kule Moshi, eneo moja wanaita Kiruwavunju. Sasa nilienda, kumbe ni wakati wa mvua mvua. Siku hiyo nimefika, mvua imenyesha kubwa. Ilinyesha nafikiri kwa sija asubuhi, si saa ngapi. Sasa nikakuta kumbe kila nyumba lile eneo wako milimani milimani, kila nyumba afu kuna udongo wake ni udongo wa mtelezi. Kila nyumba ina lichuma fulani hivi bwana liko pembeni mwa mlango pale. Kwa hiyo ukifika ni la kutolea na ni tope lile liliyoshikilia miguuni au kwenye viatu. Kwa hiyo kuna karundo pale, kwa hiyo wanatoa, wanazoa, wanatoa, wanazoa. Kwa Israeli nao au nchi za mashariki nao Walikuwa na kautaratibu, wanaandaa viungo au mabalasi yale ya kunawia. Kwa hiyo unapofika, kwa sababu ya lile vumbi, watu walikuwa wakinawishwa miguu, wanatawazwa miguu, maana anaenda kukaa pengine kwenye zulia kama hili zulia lenu zuri safi. Sasa utaendaje na mavumbi yako? Inabidi unawishwe. Bwana asifiwe sana. Kwa Ibrahimu alipoaona tu anasema maji yaje kidogo mnawishwe au mtawazwe miguu kwa ajili ya vumbi. Wakatawazwa, mnivumilie kidogo, naomba sijui nini. Anakimbia mbio kwa sala, anambia himiza vipimo vitatu vya unga vya ngano, andaa mikate au chapati. Ikahimizwa, sijui fanya na hivi. Akapiga mbio kwenye zizi, anaambia mtumishi wake, hima, tengeneza ndama aliyenona. Wakamtengeneza. Eti wageni, nafikiri walikuwa ni wawili si watatu, wale malaika kwa wawili si. Eti wageni wawili unachinja ng'ombe. Hivi jamani, hivi sisi leo tutaweza wageni wawili wamekutembelea uchinje ng'ombe? Ibrahimu akachinja ng'ombe. Bwana asifiwe sana. Maziwa sina nini. Wakala, walipomaliza kula, unajua walizungumza, akasema nimfiche Ibrahim. Bwana asifiwe sana. Nimfiche Ibrahim nalo kwenda kulifanya, ikiwa yeye atakiongoza kizazi chake kitende haki. Akamwambia, Bwana amesikia kilio cha Sodoma na Gomora, ametuagiza tukaiangamize. Unaona, Ibrahimu anasema, je, Bwana ukikuta kama kuna watu 50 wenye haki utaangamiza? Wenye haki 50 pamoja na wasio haki? Anasema sitaangamiza. Ukikuta 40, si ukikuta ngapi? Kumbe anamuombea ndugu yake Rutu, maana anajua kuna ndugu yangu huko. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Wakamwambia siri zote. Kwa hiyo neno linatuongoza, linatusaidia, linatuwezesha hata kama wakati wa majaribu, wakati wa vita, mtu mwenye neno hateteleki kirahisi. Anasimama imara. Wengine watashika vinywa, watashika midomo kwamba huyu sijui kama mwaka huu atapita, huyu sijui mwaka huu atavuka, sijui mwaka huu atavuka, lakini bado yeye anasema inawezekana. Nini? Neno linamsemesha. Amejaa neno, amefurika neno. Hababaishwi na vitu vinavyoonekana kwa nje, lakini anasikiliza ndani neno linasemaje. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatishwi. Amen. Tusome hapo Matendo ya Mitume haraka haraka hapo. Matendo ya Mitume 16, yani sura ya 16. Andika kuanzia mstari wa 16 hapo mpaka 39, lakini tuanze kusoma mstari wa ngapi? Ngoja niangalie kwa ajili ya kukomboa wakati. Hebu anza wa 19. Matendo ya Mitume 16, 19, anza hapo, endelea.
Inasema, Basi bwana zake walipoona ya kuwa tumaini la faida yao limewapotea, wakawakamata Paulo na Sila, wakawakokota mpaka sokoni mbele ya wakuu wa mji, wakawachukua kwa makadhi, wakasema, watu hawa wanachafua sana mji wetu, nao ni Wayahudi.
Ndio.
Tena wanatangaza habari ya desturi zisizokuwa halali kwetu kuzipokea wala kuzifuata, kwa kuwa sisi tu Warumi. Makutano wote wakaondoka wakawaendea makadhi, wakawavua nguo zao kwa nguvu, wakatoa amri wapigwe kwa bakora. Na walipokwisha kuwapiga mapigo mengi, wakawatupa gerezani.
Ndio.
Wakamwamuru mlinzi wa gereza awalinde sana. Naye akiisha kupata amri hii, akawatupa katika chumba cha ndani, akawafunga miguu kwa mkatale. Lakini panapo usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakimuomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu, na wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza. Ghafla pakawa na tetemeko kuu la nchi, hata misingi ya gereza ikatikisika, na mara hiyo milango ikafunguka, vifungo vya wote vikalegezwa. Yule mlinzi wa gereza akaamka, naye alipoona ya kuwa milango ya gereza imefunguka, alifuta upanga akataka kujiua, akidhani ya kuwa wafungwa wamekimbia. Ila Paulo akapaza sauti yake kwa nguvu akisema, usijidhuru, kwa maana sisi sote tupo hapa.
Akataka taa ziletwe, akarukia ndani akitetemeka kwa hofu, akawaangukia Paulo na Sila, kisha akawaleta nje akasema, Bwana zangu, yanipasa nifanye nini nipate kuokoka? Wakamwambia, mwamini Bwana Yesu nawe utaokoka pamoja na nyumba yako. Wakamwambia neno la Bwana yeye na watu wote waliomo nyumbani mwake. Akawakaribisha saa ile ile ya usiku, akawaosha mapigo yao, kisha akabatizwa yeye na watu wake wote wakati huo huo. Akawaleta juu nyumbani kwake, akawaandalia chakula, akafurahi sana yeye na nyumba yake yote, maana amekwisha kumwamini Mungu. Kulipopambauka makadhi wakawatuma wakubwa wa askari wakisema, waacheni watu wale waende zao. Yule mlinzi wa gereza akamwarifu Paulo maneno haya akisema, makadhi wametuma watu ili mfunguliwe. Basi sasa tokeni nje, enendeni zenu kwa amani. Paulo akawaambia, wametupiga mbele ya watu wote bila kutuhukumu, na sisi tu Warumi, tena wametutupa gerezani, na sasa wanataka kututoa kwa siri? Sivyo, lakini na waje wenyewe wakatutoe. Wakubwa wa askari wakawapasha makadhi habari za maneno haya, nao wakaogopa waliposikia ya kwamba hao ni Warumi. Wakaja wakawasihi, na walipokwisha kuwatoa nje wakawaomba watoke katika mji ule. Nao wakatoka gerezani wakaingia nyumbani mwa Lidia, na walipokwisha kuonana na ndugu wakawafariji wakaenda zao.
Bwana Yesu asifiwe sana. Pointi yangu iko hapa. Anasema panapo usiku wa manane, baada ya kupigwa sana na kuvuliwa nguo hadharani mbele za watu, halafu wakakamatwa, wakamwambia mlinzi awalinde sana. Naye alipokwisha kupata amri, Biblia inasema akawatupa chumba cha ndani. Wataalamu wa maandiko wanasema walifungwa kwenye chumba ambacho wanapaswa kufungwa majambazi sugu, wakorofi. Fungwa chumba cha ndani. Kuna vyumba vingine vya majambazi makorofi au magaidi, unakuta lili chumba halafu pengine halina hata madirisha, halafu limejazwa maji, na yale maji yanafika karibu kwenye kifua hivi. Kwa hiyo hata ukiingizwa mle hakuna kulala, kama utalala ulale umesimama namna hii. Sasa wale watu wamefungwa miguu kwa mikatale na pingu mikononi, halafu wanatupa kwenye chumba kama kile. Sijui kama kwa kuna maji, lakini wametupa kwenye chumba kama kile. Halafu mlinzi anawalinda sana, na wamepigwa kwa sababu wamehubiri Injili. Akafunguliwa binti mwenye pepo la uaguzi, lakini wateja wake walipoona tumaini la faida yao limewapotea, wakawakamata Paulo na Sila wakawakokota mpaka kwa makazi. Sasa panapo usiku wa manane, Biblia inasema Paulo na Sila walikuwa wakimwimbia Mungu nyimbo za kumsifu na kumwomba Mungu. Si kama unaelewa hapo? Wamepigwa, wamevuja damu, wamevuliwa nguo zao mbele pengine ya wanawake, wakachapwa kama majambazi, wako ndani ya gereza usiku, bado wanaendelea kumsifu Mungu kwamba unaweza. Hivi unafikirije ungekuwa wewe au mimi? Ingekuwa ni malalamiko. Sasa Mungu, tulikuwa tunafanya kazi yako, ona tuko gerezani, ona sijui tumefanyaje, ona sasa nimepata hasara, ona sasa ni na zaka nilitoa, lakini malalamiko mengi. Lakini hawa bado wanamsifu Mungu, wanamwambia unaweza Bwana. Wanaomba na wafungwa wengine wanasikia. Biblia inasema panapo usiku wa manane, ghafla pakatokea tetemeko la nchi, malango ya gereza yakafunguka. Mungu ayafungue malango yako kwa jina la Yesu. Yakafunguka. Mwenyewe mwenye kazi ameshuka. Wao wanaendelea kumsifu Mungu, wanaona milango inafunguka, wanaendelea kumsifu. Sijajua walipiga pambio gani, wanajua wenyewe. Labda kama umeshinda vitu, umeshinda vita, sijui, haijaandika hapo. Lakini walimsifu Mungu, walimuinua Mungu. Tetemeko linatokea.
Misingi ya gereza inatikisika, milango inafunguka. Mlinzi kumbe naye alikuwa ameshapitiwa na usingizi, anakurupuka, anaona milango iko wazi. Paulo na Sila wanaimba. Alipogundua kwamba milango iko wazi, aliuchomoa upanga ajiue. Kwa nini? Kwa sababu taratibu na sheria ya Kirumi ilikuwa kama askari ukitorokwa na mfungwa mmoja, unapaswa kuuawa kwa mateso ya kunyofolewa viungo kimoja baada ya kingine mpaka siku utakayokufa. Kwa hiyo akaona afadhali kujiua haraka na mapema kuliko kuja kuteswa yale mateso makali. Ila anavuta upanga hivi anataka kupitisha shingoni. Paulo anapiga kelele, usijizuru, sisi sote tuko mahali hapa. Sasa mko mahali hapa? Sasa ndio, wafungwa wote wako hapa. Anasema hebu leteni taa tuwashe tuone. Taa zinaletwa, anakuta wafungwa wametulia na wenyewe wanayashangaa maajabu ya Mungu ambayo ameyafanya katikati yao. Unajua Biblia inasema alipiga magoti mbele yao akasema, Bwana zangu, yani pasa nifanye nini nipate kuokoka? Huyu aliyekuwa anawalinda pengine na kuwapiga mabuti, leo anasema anataka kuokoka. Ndugu, anaweza akawa hata jirani yako leo anakupiga vita juu ya wokovu. Nataka nikwambie huyo ndo atakuja kuwa mzee wa kanisa wa kanisani kwenu. Tenda vyema tu. Haleluya. Mtakie mema tu. Tusishindane katika hali ya mwili. Kuna wengine wanatumiwa na mapepo tu, wamekamatwa fahamu zao na Ibilisi. Amen. Wakamwambia muamini Bwana Yesu naye atakuokoa wewe na nyumba yako. Akaokoka. Akawachukua, jamani tuendeni sasa na nyumbani kwangu. Akawapeleka kwake. Nadhani aliishi hapo hapo gerezani, hapo hapo karibu na gereza. Akawaosha mapigo yao. Wale wafungwa walionekana kama majambazi, leo anawaosha mapigo. Damu zile zilizokuwa zimegandamana mwilini anawasafisha. Amaliza kuwasafisha, anahimiza sijui mke wake au familia yake, pikeni chakula. Wakapika chakula, wakatenga pale. Na familia yake nao wakaokoka. Biblia inasema wakabatizwa saa ile ile. Bwana asifiwe sana. Sasa Biblia haijafafanua vizuri ni ubatizo ulikuwa wa maji mengi au ubatizo wa kujazwa nguvu ya Mungu. Lakini kama ni wa maji, unafikiri usiku wa manane watu wanabatizwa? Si ni watu wana furaha ya ajabu? Bwana asifiwe sana. Wakabatizwa, wamefurahi. Kumekucha asubuhi, ushuhuda umeshatembea kila kona kwamba jamani, leo gereza lilifunguka usiku wa manane na hakuna mfungwa aliyetoroka hata mmoja. Na wale jamaa vifungo vyao na mikate yao imeachia. Hivi tunavyozungumza wako nyumbani kwa askari, wanakula na kunywa, wala hawajakimbia. Mahakimu waliposikia wakasema, jamani, nendeni mkawasihi waondoke tu sasa. Kwa kweli kama gereza limefunguka lenyewe, mlinzi aliyokuwa anawalinda baadaye hata wapige risasi tena akawakaribisha nyumbani. Hawa sio watu wa kawaida, waambieni waondoke. Mtume Paulo alipoletewa taarifa kwamba bwana, makazi au mahakimu wameagiza kwamba muondoke sasa, muende zenu kwa amani. Paulo akajua akasema, walitupiga mbele za watu mchana peupe, wakatuhukumu kwa kututia gerezani na kwa mapigo mengi, na sisi ni Warumi. Leo wanataka kuturuhusu kwa sirisiri, iweje? Waje wajieleze vizuri. Unajua mjumbe alipofikisha akasema, bwana, kumbe wale watu ni Warumi. Na Mrumi, Paulo alikuwa na Urumi iza wa kununua, lakini na Urumi au Mrumi alikuwa hapaswi kuhukumiwa au kutendewa adhabu bila kesi kuzungumzwa na kuonekana ameingia kwenye hatia ndo adhibiwe. Sasa wao waliposikia tu wale jamaa, hawa watu sijui sio jamii yetu, wanahubiri desturi ambayo sio ya kwetu na nini, wakaanza kuwapiga na kufanyaje, hawajawasikiliza. Sasa waliposikia kwamba ni Warumi, wakasema sasa kama ni Mrumi na tumeshampiga na mapigo mengi, kesi hii ni kubwa, kuna hatari hata ya kufukuzwa kazi. Wakaenda wakawasihi kwa lugha ya upole kwamba tunawaomba, tulikosa, kumbe ninyi ni Warumi, tunaomba sana muende tu kwa amani, isianze kesi nyingine. Si unajua na walokola tunaga maneno mengi. Wakasema basi yameisha, wakaondoka zao.
Lakini kumbe kuna mfungwa mmoja, amini askari mmoja wa gereza alikuwa anatafutwa ili aokoke, lazima Paulo aingie gerezani. Sasa gerezani ataingiaje? Mtu mmoja aokoke huko mwenye pepo, bwana zake wakasirike, wakamate. Na wakikamata lazima apigwe na aingizwe gerezani. Halafu mle gerezani yumo askari anatakiwa aokolewe. Bwana asifiwe. Nilikwambia jana kuna huzuni zingine zinaleta matokeo makubwa mbele za Mungu. Mungu anakuwa amekusudia hata unapopitia usiogope. Haleluya. Hata kama umechelewa kuolewa, binti yangu hujaolewa, usiogope. Bado Mungu anaweza. Bwana asifiwe sana. Bado Mungu anaweza. Ukisoma ile sura ya 13 mstari wa 13 hiyo Matendo ya Mitume 13 13 mpaka 16. Hebu kama umefika mwanangu soma hapo.
Inasema Kisha Paulo na wenziwe wakang'oa nanga wakasafiri kutoka Pafo.
ndio. Sorry. Ni Waebrania, samahani sana. Waebrania 13 mstari wa 13 mpaka 16. Macho yanakuwa kanta na sioni. Nataka na mimi nimalize tuombe.
Basi na tutokee tumwendee nje ya kambi tukichukua shutumu lake. Maana hapa hatuna mji udumuo, bali twautafuta ule ujao. Basi kwa njia yake yeye na tumpe Mungu dhabihu ya sifa daima, yaani tunda la midomo iliungamayo jina lake. Lakini msisahau kutenda mema na kushirikiana, maana sadaka kama hizi ndizo zimpendezazo Mungu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mstari wa 15 nirudia sema, basi kwa njia yake yeye na tumpe Mungu dhabihu ya sifa daima, yaani tunda la midomo iliungamayo jina lake. Bwana asifiwe sana. Yaani hata wakati wa magumu bado midomo yetu impe sifa Mungu. Bwana asifiwe sana. Tukichukua shutumu lake. Yesu tulisoma jana ile Petro hakutenda dhambi, lakini aliteswa, alionewa, lakini kwa ajili ya wenye dhambi. Bwana asifiwe sana. Nina mshirika mmoja pale kanisani mwaka jana hivi, alikuwa na hali ya ujauzito, akawa anaumwa, baadaye akawa amejifungua. Ni shemasi pale kanisani. Akajifungua. Alipojifungua tena akapita misukosuko mikali na nini na kadhalika na nini. Yaani kila mara kwa mara anarudi hospitali, anarudi hospitali. Tunaomba, tunamuombea. Sasa baadaye akawa ameenda kwao. Anatoka mikoa ya kusini. Kwamba aenda akatibiwe huko sina nini. Alipoenda, nakumbuka kabla hajaondoka nimeenda kwake na mama mchungaji, tumefika tumeomba naye na nini. Yule dada yule au mama yule anakiri ushindi tu, anakiri imani, anakiri ushindi. Sasa kuna muona kabisa ni dhaifu kabisa huyu. Lakini akamwambia baba hamna shida, naendelea vizuri. Yuko hoi. Akawa ameenda. Alipoenda, alipofika kule, walipoenda hospitali, huku alikuwa amezunguka zunguka, tatizo halionekani. Wanamwambia sijui ana asidi, sijui nyongo imefanyaje, inatema sijui vitu gani na kadhalika. Sasa alipofika kule katika vipimo na nini, wakagundua ana uvimbe kwenye ini. Sasa anatakiwa afanyiwe operation. Kweli siku ya operation alinipigia simu, nikaa na waza, sasa operation kwenye ini inakuwaje? Kweli akaingizwa theater. Alikuja kutoka si baada ya masaa mangapi, mengi tu ya kutosha. Baada kama ya siku mbili tatu, tulikuwa tunazungumza na ndugu zake sasa, baadaye naye akaanza kutumia simu. Akasema baba naendelea vizuri, namshukuru Mungu, lakini liuvimbe walilotoa ni kubwa sana, alafu lilikuwa kubwa na limejaa usaha. Nikamwambia sawa. Tukaendelea kumwombea na kama kanisa tunaomba kwa ajili yake na nini. Baada kama ya wiki tatu kwenda mwezi, kuna siku ananipigia simu, ni kama amekata tamaa. Akasema baba, nilikuwa nasikia hali sio ya, yani nasikia hali ya tofauti katika mwili, mara baridi, mara nini, mara kama nina kitu tumboni. Tumerudi hospitali, wameniambia wamepima uvimbe umeota tena, tena mkubwa kuliko ule wa kwanza, na usaha unatoka.
Kwa hiyo wamesema nikafanyiwe tena operation. Anaongea kwenye simu mpaka unaona kabisa mtu anatetemeka. Nikamwambia, mwanangu, Mungu yupo na Mungu anaweza kukuvusha tena na isijirudie tena. Sasa niombe sana. Hata siku ile anaingia tena theater mara pili, ambia niombe baba. Namwambia, lakini hili linaharibika. Wakati nikamwombea kwenye simu pale pale. Wakati namuombea nikawa namwambia Mungu, kumbuka huyu mama. Yule mama ni shemasi. Kwake anakoishi na kanisani ni mbali. Lakini saa 7 kama ni siku ya zamu yake, saa 7 mchana utamkuta ameshafika, hasa ibada za katikati. Anafanya usafi jua zima ile ni la kwake mpaka muda wa ibada saa 10. Kama Jumapili akija harudi nyumbani mpaka ibada ya jioni. Na ni mwaminifu kweli yule dada, hata kwenye zaka na nini, mwaminifu sana. Kila anachokipata, iwe 1000 ataleta, iwe 500 ataleta, iwe 2000 ataleta. Nikamwambia, nikawa namkumbusha, Mungu kumbuka mtumishi wako huyu. Naye akawa analia, anasema watoto wangu bado wadogo, tafanyaje mimi? Nalia. Kamuombea. Operation ilikafanyika. Ilichukua muda, hali baada ya kutoka tena theater hali ni mbaya. Kila ukipiga simu wanapokea ndugu zake, anasema muacheni kwanza, wani wamechanganyikiwa. Kanisa tunafunga na kuomba, tunamuombe Mungu kumbuka, Mungu kumbuka mtumishi wako, Mungu mkumbuke mtumishi wako. Nadhani kabla ya operation ile ya pili, yani akiwa kule, kwanza matibabu gharama ni kubwa, wametumia sasa pesa zimeisha, anapata wapi? Kumbe alikuwa na eneo kule, sijui shamba au shamba si kiwanja, akauza, pesa bado haikutosha. Lakini nilishangaa siku ile naona kwenye simu inaandika imethibitishwa umepokea kiasi fulani kutoka kwa fulani fulani. Muda kidogo anapiga simu, ananiambia baba, nimetuma zaka. Zaka? Zaka, nimeuza eneo kwa ajili ya matibabu, japo hela yenyewe tu. Nikamwambia si umetuma ya nini? Ungeniambia tu mimi ningeomba. Sema hapana, siwezi kula zaka hata kama naumwa. Si kama unaniona ninachokizungumza. Kuna watu mwingine akipitia tena jaribu tu au sijui hata chakula ndani kimeisha, anakula na zaka. Mtu huyu anaumwa ini, anatafuta pesa ya kumtibia, bado anakumbuka kuna zaka. Yule mama nilimshangaa, alinifanya nilie machozi. Ningesema sasa si nairudisha basi. Akasema hapana babu, usifanye hivyo. Kwani mimi natoa kwako? Natoa kwa Mungu mimi. Tukaomba, tukaomba, tukamwombea. Juzi nilikuwa sehemu darasani, naona simu yake inaita. Nikaenda kuipokea. Ni kama wiki moja imepita sasa, wiki moja na nusu imepita. Ikabidi nitoke nikaipokee. Nisikize kuna nini. Nasikia sema, baba Mungu akubariki kwa maombi yako. Nikamwambia amina. Sauti imechangamka. Anasema baada ile operation nimeenda tumerudi tena. Kwanza baada ile operation usaha uliendelea kutoka, uliendelea kutoka. Wakaambia unarudi tena theater. Akasema sirudi theater. Siendi theater. Siendi. Hasa pia anasema niliporudi tena wamepima, wanashangaa, wewe ndiye uliyekuwa mgonjwa wa ini au ni mtu mwingine? Na anauliza mnasemaje? Anasema yani hatuoni kama kwenye ini kulikuwa kuna shida, wala hatuoni uvimbe wowote, nenda nyumbani ukale bata. Haleluya. Nikamwambia basi jina la Bwana libarikiwe. Jumanne iliyopita, si watu tunafanya ibada za katikati Jumanne na Ijumaa. Jumanne iliyopita naingia ibadani, sinamkuta amekaa kiti cha mbele kama hapo eti, kumbe ameshasafiri kutoka kule amerudi, ile shauku anataka afike kanisani. Nafikiri ilikuwa ni Alhamisi kama si Jumatano, Tumeenda mama mchungaji, baada ya kufika yeye Jumanne tukasema, sasa wewe mbona umetufanyia surprise jamani, si ungetupigia hata simu, nimesharudi sasa tuje hata tukuona. Sema yani nilikuwa nimekumbuka kanisani kwangu. Anasema nimerudishwa na Bwana mimi, mwili ulishabadilika, na nilipofika kabisa nimeona niko mbinguni. Tunashindana, waambia rudi, anasema sirudi, nirudi duniani kufanyaje? Rudi, anasema ni yani mwili nimeshauvua tayari, nimevishwa mwili. Sasa anavyoeleza utafikiri mwili wa dukani, mwili mpya mwingine mweupe safi, lakini nashinda narudi. Sasa mwisho baadaye sauti katoka kwa nguvu, naambiwa rudi kwanza kalee watoto wako. Anasema kwa sauti ile ilivyozungumza kwa ukali nikanyamaza kimya, na ndio uponyaji wake ukawa umetokea. Bwana asifiwe sana. Uponyaji wake umetokea. Kwa tumeenda hapo, ametushuhudia mambo makubwa. Yaani anaeleza, mimi mwenyewe mchungaji wake machozi yananitoka. Nasema kuna watu wana imani jamani. Yuko kwenye wakati mgumu lakini bado anamkiri Yesu ni Bwana. Yuko kwenye wakati mgumu bado haachi kumtolea Bwana hata zaka, haachi. Lakini sisi wengine si kwa kukosa neno, kipito kidogo tu mtoto kachemka na homa. Mtaisoma namba kanisani kwenyewe, mtakuja kumuona baada ya miezi 6. Tena ameshalalamika kanisa halina upendo. Sio hapa, mimi natoa mfano. Hawajanitembelea, mchungaji mwenyewe hajafika. Mtu wa Mungu, mtazame kwanza Yesu. Nilisema jana, Yesu ndio mchungaji mkuu wa kwanza anayechunga roho zetu. Huenda hata mchungaji anaweza akafungwa tu na Mungu ili ujaribiwe. Kuna vitu vingine ndugu vinatakiwa upigane mwenyewe. Nakumbuka nilitoka safari kuhubiri miaka ya nyuma kidogo. Nimefika pale kwangu, nilikuwa kanda ya ziwa kweli. Nimefika pale kwangu siku ya kwanza, ya pili jioni kama kwenye saa 2 hivi usiku. Tulikuwa niko sebuleni, mama naye yuko jikoni anapika pika. Kijana wetu mmoja amelala ndani. Tulisikia tu kelele. Tukasema kuna nyau ameingia kule. Sasa tunakimbia wote, mama na mimi pale mlangoni, kina mama kwa watoto. Alinishinda. Ameshafika pale. Tunafika pale, mtoto ananyosha miguu na mikono. Halafu jicho limegeuka limekuwa jeupe, halafu povu linatoka mdomoni. Linatiririka lenyewe, jeupe limeshikamana. Tukatikisa fulani fulani kimya, fulani fulani kimya. Tukabeba kutoka chumbani kuleta sebuleni. Tukaanza kukemea. Kemea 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 kemea. Ndio ukimweka hivi shingo inavunjika huku, jicho haligeuki. Yaani akili inakuja kwamba ameshaondoka tayari huyu. Tena akili inakuja amekufaje ghafla ghafla? Kemea wapi? Kemea wapi? Wazo likaja mimi kwamba hapa tubebe twende kanisani. Bado nikiwa mlima pale. Twende kanisani. Sasa wakati naondoka nilikuwa nimemwachia pikipiki yangu mtu. Sasa nimerudi bado hajarudisha. Hatuna usafiri mle ndani. Na siku zile hata bodaboda hazikuwepo nyingi. Na tunafanyaje? Kumbe mama naye amekuwa na wazo hilo, twende kanisani. Tukabebelea. Mimi nimebeba mtoto. Tumefika pale kutoka kwa kuna barabara ya vumbi. Tunaingia hapo, linakuja gari moja hivi zuri zuri tu jeusi. Tukapiga mkono. Unajua napiga mkono hapo naambia tunaenda maili 2. Yaani namuelekeza tunaenda maili 2. Hata siombi kwamba tunaomba lift. Tunaenda maili 2. Akasema ingia. Tukaingia hapo nyuma yake. Yeye alikuwa dereva anaendesha na mwanamke mbele pale, sijui ni mke wake au nani. Sasa tuko ndani ya lile gari la watu. Huko kwa jina la Yesu, roho ya mauti, nguvu ya kuzimu toka. Mwendesha gari anaendesha anajua sema nimepakia wanda wazimu nimepakia. Kumbe sisi tunaletu jambo moyoni. Kemea kemea, mtoto akiangusha shingo huku ndo imeenda. Akilalia huku ndo hivyo. Jicho halijarudi, povu linatoka mdomoni. Tulipofika pale maili 2 tumeshuka, mbea tushusha hapa, katushusha. Sikumbuki hata kama tulimwambia asante, sijui. Tunawahi kanisani. Sasa kipindi hicho mzee Mwakipesile naye amehama pale kanisani, amehamia Ipagala. Tukakuta kuna vijana wanakesha kesha pale. Ikabidi tuingie kwenye kanisa dogo mle tena, na lile kanisa dogo lile nalo lina mambo. Baskeli niliibiwa humo. We, fika pale nikaanza kupiga saa simu ya mchungaji. Piga simu ya mchungaji haipatikani. Nikapiga ya mama Mwakipesile siku hizo akiwa ni mama katibu mkuu. Piga simu. Anapokea. Anasema Maonyesho unasemaje?
Namwambia mwanangu huku anaumwa, tuko kanisani, mwambie baba aje muombe. Ananiuliza unasemaje? Namueleza maelezo yote. Nikimaliza ananiuliza, unasemaje sikusikii? Nilitupa simu huko. Nikasema hii kesi ni ya kwangu na mtoto, sio ya mchungaji wala mama mchungaji. Tukapiga fire pale, piga fire. Baada ya muda fulani tunamwona mtoto anapiga chafya. Tumeomba, tuko wawili tu wale wale, mke wangu na mimi mwenyewe na mtoto wetu. Wengine wanaendelea na mkesha kule ndani. Piga chafya, akazinduka, anashangaa shangaa na nini. Tunamuuliza hata haeleweki ametoka wapi na nini. Tulitoka pale maili 2 pale kanisani kwa mzee Mwakipesile. Siku hizo nilikuwa naishi kule mipango kule. Sielewi hata tulitembeaje, tulijikuta tuko nyumbani. Hata ile furaha, mtoto wetu tumerudi naye akiwa salama. Nachotaka kusema nini? Kuna vitu vingine Mungu anataka upigane mwenyewe. Utapiga simu ya mchungaji haipatikani. Si kama unanielewa, wala huna sababu ya kumlaumu. Mungu anataka pia nawe ukomae au ukue kiroho, ufanye vitu vingine, uwe na ushuhuda wa kushuhudia. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa yule mama, jana tulikuwa na maombi ya mkesha pale, tumerudi, mmemkuta yuko pale yule mama aliyokuwa na shida ya ini. Namwambia wewe fulani, mpaka sasa hivi bado anasema sirudi, ninaendelea na maombi ya mkesha. Nikasema kaka, kaka. Yaani anasema mwenzenu mimi nimetapikwa, nilishaondoka. Hakusita. Aliendelea kumkiri Bwana, aliendelea kumtaka Bwana. Maandiko mengine Mungu atatusaidia, tutasoma kesho. Nataka tuombe ili tumalize, muda wetu umekimbia. Lakini kumbuka, hupaswi kabisa kufika mahali ambapo pa kujisahau kwa sababu ya mapito. Bado Mungu ni yeye yule jana, leo, hata milele. Amen. Bado Yesu anaweza. Bado Yesu anaweza kutenda. Biblia inazungumza katika Wafilipi 2:13, anasema kutaka kwenu na kutenda kwenu kuwe kwa kulitimiza kusudi lililo jema. Kwa kutenda kwetu na kutaka kwetu kuwe kwa kulitimiza kusudi jema. Kusudi jema. Kusudi jema. Mkoa Karagwe kule, mama mmoja pata ushuhuda wake. Aliokoka. Mume wake walikuwa watu wa imani fulani, akasema mimi sitaki walokole humu ndani, acha. Yule mama akamwambia hapana, mimi nitaendelea na wokovu. Siku kadhaa anamwambia acha, alafu aache. Yule baba aliamua kutafuta mwanamke mwingine akaoa na akamleta nyumbani. Alipomleta nyumbani, yule mama ameenda kanisani, anarudi anakuta ndani chumbani kwake kuna mwanamke mwingine ameolewa, ameletwa. Anataka kuingia, mume wake anambia marufuku, kule kuna mwenye nyumba. Sasa mama mwenye nyumba ameingia. Mama basi ikabidi atulie, akaandaa chakula, akamkaribisha mumewe, akaingiza chumbani kule, wakala na yule mwanamke. Asubuhi, maana yule mama ilibidi aanze kulala jikoni sasa, maana chumbani kuna mwenyewe. Si hataki kuacha wokovu. Asubuhi mama yule anachemsha maji ya kuoga, anagonga mlango wa chumbani kwake. Baba fulani, maji ya kuoga nimewaletea. Baba anafungua mlango, anachukua ndoo ya maji yaliyopashwa, anaenda kuoga na yule mwanamke. Anaandaa chai, anatenga sebuleni, anawagongea. Chai tayari. Wanatoka wanakunywa chai. Sasa yeye akawa akimaliza huduma zile, anarudi kanisani kwenda kuomba, anamlilia Mungu. Hivyo anafanya huduma zote, anarudi kanisani. Kumbe yule mwanamke akawa anamuuliza, huyu ni nani? Yaani yule mwenye nyumba sasa mwenyewe halisi. Huyu ni nani anayetutengea chai na afu anaondoka? Baadaye akamjibu akamwambia hivi, si ndio mwanamke mpumbavu niliyekuwa naye eti sasa hivi amejifanya mlokole, nimemwacha nimekuchukua wewe. Siku ya pili ya tatu anaona zile huduma anazozifanya. Yule mama aliyekuwa ameletwa sasa mpya akamwambia, kama umeshindwa kuishi na mwanamke mwenye roho ya uvumilivu kama huyu, mimi hutaniweza.
Hutaniweza nakwambia. Na wewe huna akili, kama umeshindwa kuchukuliana huyu mwanamke, mimi hatuwezani. Akaenda kupiga magoti yule kahaba kwa yule mwanamke mwenye nyumba. Sasa, mama nisamehe, nilikuja kuvurugia ndoa yako. Akabeba kilicho chake, huyu akaondoka. Mwanaume ameitwa mjinga, hana akili. Sasa aliporudi sasa naye akili nayo zimeroa, anarudi kwa mke wake, na mimi nisamehe. Tazama, wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote usilo liweza? Tazama, tazama, wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote usilo liweza? Tazama, tazama. Inua mikono yako juu kidogo. Wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote usilo liweza? Je, kuna neno, kuna neno, kuna neno usilo liweza? Je, kuna neno gumu lolote usilo liweza? Je, kuna neno, kuna neno, kuna neno usilo liwe shakarabasakanabu. Je, kuna neno gumu lolote usilo liwe? O neno gumu lolote usilo li? Kweli neno gumu lolote usilo li? Kweli jambo gumu lolote rapashakanta rapaka rinda ropokos. Hebu kila mmoja nenda mbele za Bwana katika jina la Yesu. Linamosha karamaseketa rabasakaramas. Biblia inasema kwa kuwa mnazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii. Liko wingu kubwa la mashahidi waliotutangulia na wengine tunawaona kwa macho yetu jinsi ambavyo wanasimama kuitetea imani. Hata wakati wa mapito wanaitetea imani. Hata wakati wa kukataliwa wanaitetea imani. Wanajua aliyewaita. Musa anawaambia wana wa Israeli, msiogope wala msilie. Hawa Wamisri mnaowaona leo hamtawaona tena milele. Mambo gani ambayo yanakuhuzunisha?
Mambo gani ambayo yameshika maisha yako? Nataka nikwambie mtu wa Mungu, usiogope, yupo Yesu mtenda maajabu. Kina Paulo na Sila walipigwa bakora, walivuliwa nguo hadharani, waliaibishwa, lakini bado hawakuacha kumtukuza Mungu, hawakuacha kumuomba Mungu. Waliendelea na mikesha, waliendelea na maombi, waliendelea na kumtumikia Bwana, waliendelea kumtolea Bwana, waliendelea kutoa nguvu zao, muda wao, mali zao. Sisi mbona tukipitia machache tunazira na kanisani, tunaacha na kwaya, unaacha na huduma, unasema munipumzishe na ushemasi, munipumzishe na uzee wa kanisa, maana wamenikwaza. Sikiliza nikwambie mtu wa Mungu, huyu Yesu tuliyemwamini, huyu Yesu tuliyemkimbilia, anasema heri kumtumainia yeye Bwana kuliko kuwatumainia wanadamu. Heri kumkimbilia yeye kuliko kuwatumainia wakuu. Yesu ana uwezo, Yesu ana mamlaka. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Omba, omba, omba mtu wa Mungu, mlilie Bwana. Biblia inasema walimlilia Bwana, Bwana aliwaponya. Walimlilia Bwana, Bwana aliwatetea. Mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana humponya na hayo yote, humponya na hayo yote. Oh, mwandishi wa kitabu cha Zaburi ya 34 anasema nitamuhimidi Bwana kila wakati, nitamtukuza Bwana kila wakati, sifa zake zi kinywani mwangu, nitamtukuza Bwana. Masikini yule alimuita Bwana, alimuita Jehova. Na we muite Jehova mahali ulipo, muite Jehova. Ninapoomba huku, na we mahali ulipo muite, muite we baba, muite we kijana, muite we mama, muite we binti. Yesu yupo, Yesu yupo. Usiogope, usiogope. Hata kama uko kwenye gereza, gereza la kukataliwa, gereza, gereza, uchumi wako haujaenda sawa sawa, mwamini Yesu, mwamini Yesu, mkubali Yesu, mwamini Yesu. Gereza la magonjwa, gereza la huzuni, gereza la uharibifu, bado Yesu anaweza. Katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Ninavunja kazi za shetani, navunja mamlaka za giza, navunja roho za kuzimu, roho ya udhaifu, toka kwenye mwili wa mtu huyu, toka kwa jina la Yesu. Uliye dhaifu, amini uponyaji. Unaweza ukashika mahali panapouma, mahali ulipo, katika jina la Yesu. Kama mkono unafika, na kama mkono haufiki, unaweza ukawacha kifuani kwa jina la Yesu. Hata uliyehuzunishwa rohoni, uliyekatishwa tamaa rohoni, usiogope, usiogope. Yesu yupo, Yesu yupo. Mungu akuinue, Mungu akuinue, Mungu aifufue huduma yako tena, Mungu ainue kwa jina la Yesu. Yesu alikubali mateso kwa ajili yetu. Yesu alikubali mateso kwa ajili yetu. Biblia inasema zikumbukeni zile siku za kwanza mlipokwisha kutiwa nuru, jinsi ambavyo mlikuwa tayari. Lazima tufufuke tena, tuwe tayari kwa Bwana, tuwe tayari kwa Bwana. Hata kama ini linauma, bado umkiri Yesu. Hata kama mguu unauma, bado useme Yesu unaweza. Hata kama sikio linauma, bado useme Yesu anaweza. Rapashakanta rapapapa. Baba, gusa watu hawa katika jina la Yesu. Gusa watu hawa, gusa mtu huyu mahali alipotia mkono wake, mahali pa udhaifu, kwa mamlaka ulionipa katika jina la Yesu. Ninakuamuru ibilisi, ninakuamuru shetani, roho ya udhaifu, roho ya udhaifu, toka chia, toka chia, toka chia, toka chia. Ninakuamuru kwa jina la Yesu. Roho ya mauti, nakuamuru kwa moto katika jina la Yesu, toka chia, toka chia kwa jina la Yesu. Nguvu ya uharibifu, magonjwa, roho za uharibifu, teketea, teketea, teketea katika jina la Yesu. Funguka. Mtu huyu afunguliwe kwa damu ya Yesu. Mtu huyu afunguliwe kwa damu ya Yesu. Pokea uzima katika jina la Yesu. Pokea uzima kwa jina la Yesu. Pokea uzima kwa jina la Yesu. Yesu akugusa, akufungue kupitia neno lake la uzima ulilosikia, likalete uzima katika maisha yako, likalete ufumbuzi katika maisha yako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hai, uweza na mamlaka ya Yesu na nguvu ya utendaji wa Roho wa Mungu ikawe juu yako, ikufunike Ikuatamie, ufunguliwe kwa jina la Yesu. Ninalituma neno mpaka nyumbani mwako kwa jina la Yesu. Mahali penye uharibifu, mahali penye huzuni, iwe kwenye ndoa, iwe kwenye familia, iwe kwenye biashara, iwe mahali popote, kwa jina la Yesu. Mahali palipo na huzuni na hasa isiyoruhusiwa na Bwana, ninaifukuza, achia, toka, nenda kwa jina la Yesu. Ninatamka uzima juu ya watu hawa. Ninatamka uzima juu ya kina mama, juu ya kina baba, juu ya mabinti na vijana wote wa kiume, katika jina la Yesu wafunguliwe. Neema ya Yesu iendelee kuwa juu yao katika jina la Yesu. Asante Jehova. Asante Mungu mwaminifu kwa ajili ya uzima, kwa ajili ya uponyaji, kwa ajili ya amani yako na furaha yako Bwana, maana imeandikwa furaha ya Bwana ni nguvu yetu. Baba, asante mfalme amani kwa utukufu wa jina lako takatifu, kwa sababu watu walipolielewa neno walifurahi, ukawaagiza waende wakale vilivyo vinono na kisha wagawie na wasiokuwa navyo, kwa maana ya umoja na ushirika ndani ya kanisa. Libariki kanisa lako, liinue kanisa lako. Asante kwa ajili ya mtumishi wako mchungaji mwenyeji na mama mchungaji, wazee wa kanisa wote, Jehova, mashemasi, viongozi wa idara zote Bwana Yesu, kanisa zima kiujumla, litunze, lilinde, lijalie neema, litie uzima, liinue Mwokozi kupitia huduma zote zinazofanyika hapa. Bwana Yesu, kaliinue, ukaliponye katika jina la Yesu. Na hata kwa maneno haya na siku hizi mbili tatu, e Mungu, tenda makuu, fungua watu wako Bwana. Kila aliyekuwa na mashaka ukamwondolee mashaka, aliyekuwa na hofu ukamwondolee hofu. Mungu, mjaze nguvu ya ujasiri ya kukuamini wewe kwamba unaweza kutenda mambo makuu ya ajabu katika jina la Yesu. Asante Bwana Yesu kwa kuwagusa kwa mkono wako usio mfupi, mkono wako ni mrefu na sikio lako si zito hata usisikie. Bwana Yesu, umetusikia na umetenda maajabu, nasi tunatazamia kusikia shuhuda utakazokuwa umezitenda katika maisha ya watumishi wako na watoto wako hawa, ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu, Mungu mkuu. Baba, ninaomba na kushukuru katika jina la Yesu, amen. Pigie Bwana Yesu makofi ya shangwe na vigelegele.